Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Na Joash ONYANGO Achieng akiwa na Beno KAKOLANYA, lakini pamoja na Yahaya Bengu Mbegu Kitasa ambaye alikuwa na stori nyingi sana kwamba huenda Simba walikuwa wanamhitaji na alikuwa inaelezwa kwamba ameshakamilisha usajili wa kujiunga na Simba, lakini rasmi siku ya leo Singida Fountain Gate Football Club wamemtambulisha kama nyota wao mpya na wamempa jezi nambari 5.
Singida tuendelee tusiendelee?
Lakini Joash ONYANGO amepewa jezi nambari 6 hii hapa kama unavyoitazama.
Tuendelee tusiendelee?
Beki huyu ambaye utambulisho wake umekuwa na mambo mengi, wamesema kwamba aliwahi kutuliza sijui kifaru, alirushiwa nini kifuani kutuliza.
Nikisema Singida nisikie Fountain Gate. Singida! Singida!
Nyota wa Singida Fountain Gate Football Club kama unavyoona fans
Asante sana mgeni wetu rasmi, waziri wetu wa utamaduni, sanaa pamoja na michezo, sio mwingine ni Dr.
huyu hapo, nyota hao mbalimbali tayari. Meddie Kagere M14, Habibu Kyombo huyu hapo, na nyota wengine wa Simba Sports Club alikuwa huko.
Pindi Chana.
Dickson Ambundo, nyota wa zamani wa Dar es Salaam Young Africans kwa msimu uliokwisha alikuwa akipiga pale.
Tunakushukuru sana kwa uwepo wako. Sasa
Hawa hapo nyota
usingekuwa mpira basi angekuwa mkimbia mbio kama Usain Bolt kutokea Geita Gold, kachukua dhahabu yote kaileta Singida.
Ndio. Nani? Aka kwenye alizeti.
Huyu hapa namba 25 mgongoni, piga kelele, sitaki.
Nani huyo? Nani? Ah.
Amos Charles Kadikilo.
Amos Charles Kadikilo amekusanya dhahabu, anakuja kuichanganya na alizeti Singida, aje kuwapa wana Singida furaha ya kutosha kabisa. Anaitwa Amos Charles Kadikilo. Huyo hapa ni mwana Singida mpya tena. Wana Singida mmemuona. Tuendelee.
Haya, anayekuja ni mshauri wa Zidane Zizou kwenye mambo ya tekniko ya kiungo.
Na ndio.
Akili yake uwanjani zaidi ya kompyuta mpya ya AI au artificial intelligence.
Aha.
Kiungo asiyechoka, huwa anataka mpira uanzishwe tena baada ya dakika 90.
Eh. Eh.
Ronaldo alimwita Uarabuni akagoma, katua Singida kwa donge moja nono sana, akitokea Polisi Football Club.
Eh. Ndio. Eh. Aha.
Huyu hapa namba 30 mgongoni, Duke Abuya.
Anaitwa eh. Eh. Makofi kwake tafadhali, na jezi yake nambari 30 amekuja kuwapa furaha wana Singida. Wana Singida eh. Eh. Jezi nambari 30 kama mnavyomuona huyu anaitwa Duke. Asante. Wasiwasi.
Kama unavyojua wanapendaga kupita upande wa kulia.
Eh.
Tukasema tumchukue mtu atazuia upande huo wa kulia kwa sababu yeye ni left back.
Aha. Aha.
Huyu ni kutokea Simba, akapitia Azam, akaenda hadi Yanga kwa sababu tu ya historia.
Aha. Aha. Aha.
Lakini huyu bwana amewahi kuzuia treni na kisigino.
Wacha mlete.
Namleta kwenu Gadiel Michael.
Anaitwa Gadiel Michael Kamagi, amepita kwa miamba yote ya Kariakoo, akapita na Chamazi kule, anapiga chenga, anamwaga maji, anapiga pasi za kutosha. Wana Singida tumpokee mtoto wetu mpya huyo, anaitwa Gadiel Michael Kamagi, ni mwana Singida na yeye amekuja kwa matajiri wa alizeti. Wasiwasi, hebu tuambie tena nini kinafuata?
Haya, namleta kwenu goalkeeper anayedaka mpaka upepo huu wa Singida akiwa na namba 16 mgongoni kutoka hapa hapa Tanzania.
Eh, ndio. Eh, nani? Nani huyo?
Huyu hapa Ibrahim Rashid.
Nani? Makofi kwake tafadhali. Jezi nambari 16, golikipa wetu huyu wa Singida Fountain Gate, wenyewe wanapenda kumuita Parapanda.
Wakimuona tujue parapanda imelia, ujue kazi wanayo, ujue hakuna kinachopita hapo. Haya, sasa tuambie wasiwasi.
Sio lazima uende Afrika duniani ukatafuta wachezaji. Wachezaji wako hapa hapa.
Ndio.
Hii ngoma imesajiliwa jana usiku kimya kimya.
Kimya kimya.
Singida mpo tayari? Mpo tayari?
Nani huyo?
Kutoka Zanzibar.
We Zanzibar.
Mtamuona wenyewe. Huyo hapa ni Rwanda.
Kutoka pale Zanzibar mpaka ziwa Singidani na ziwa Kindai. Huyo hapa mchezaji wetu mpya wa Singida Fountain Gate amesajiliwa jana tu na jana tu, na leo tunamwangalia hapa kutoka pale marashi ya karafuu Chake Chake Pemba na Zanzibar. Wasiwasi.
Hataki mengi, anasema naenda zake kutulia.
Niambie.
Singida mpo